Akili inakuwa mzuri ikitumikishwa vizuri, akili inakuwa mubaya ikitumikishwa vibaya. Na nyie batu munaonaka video za hivi munazifurahia, eske munakuwa muko batu, munakuwa muko na akili ama unaweza furahia batu wanakula hivi? Benye habana ufahamu ya kuishi na kutumia akili yao vizuri. Nyinyi baongozi, sa watu yenu wanafata video za hivi wanafurahi, mnakuwa muko na waza, mnakuwa muko mu vitu gani? Nyinyi mina bakamataka benye banaharibika mukichwa ni benye bako nacheka aba batu uriba basaidie akili yabo ishaharibika kwa kuitumia vitu vibaya, munawacheka munafurahi. Sisi tuna uwezo ya kubajengea dunia, nyie wote munakuwa vizuri. Wale watu wa vile wa kuharibika vile akili ni wafungwa. Ukishafunga mtu wa vile anayuwaka gisa atatumikisha akili. Hauendi mufunga, ni kumufundisha. Nyinyi munielewe na sipendi niseme kuvyenu. Kama nimesema ni bahati yenu. Mutoshi hivi vimakuta, mutoshi hivyo seni bongozi, mutoshi hivi vyote se ni vyenu, muna maisha yenu, muna nyumba zenu, muna vyenu vile muvitoshe. Tuweze bajengea dunia upya, mutoke maisha hivi. Kutokutia vitu umoja nji natuma munateseka. Ndio unatesekea gari, unatesekea watoto, unatesekea kila kitu. Gari moya inaweza kuwa ya dunia yote mzima. Hamwezi yagisi wale watoto taishi mwa ile gari, batatembea ile gari na koma. Karibira sio ya moto, matire sio za moto. Ndawaonesha gisi mutaishi ndani ya dunia upya. Hii ni maisha mapya niko nawapatia. Maisha ni mawazo mazuri. Adui ni maisha mbaya ya mawazo ya watu. Hizo vita muko ndani, hiyo gomvi muko ndani, hizo njala muko ndani, haiko kusema kama Mungu hakuumbaka vyenye venee. Watu wote wanaweza zaliwa ndani ya hii dunia, vinabaenea na vinasalia, ni juu hamuivitumia vizuri. Ya kwanza ni kunisikia, mnatoka mu vyenye mko ndani, ili tubajengee dunia upya, na hiyo upya itatuma mnaishi vizuri nyewe wote mlio ndani ya dunia. Kutumika bure, kula bure, enda mahali kwenye unapenda bure, tunzwa bure, lala bure, fanya kila kitu bure, lakini unakataziwa kutumikisha akili yako vibaya. Ukitumikisha yako vibaya akili yako, pale muko serikali yenye itajua kamata hizo akili haziko natumia vitu vizuri. Leta, mnanisikia? Kila mtu ananisikia? Mimi najua mtanisikia juu nyinyi wote mko mnapambania vitu, mnataka mjikusanyie kwa vitu. Hiyo haitawapia amani, mtamalizana, mtoke mvinyi mko ndani. Ukisha kuwa na kwako, chanzo ya vita kukuwa na kwako. Mtoto mdogo anazaliwa, akifika mdunia mnamfundisha kukuwa na kwake na vyake. Hiyo njo kukuwa na roho mbaya, hiyo njo kukuwa na chuki. Hauwezi kuwa na chuki na mtu na huna vyako, na una nyumba yako, na una gari yako, na una kitu yako yote mdunia. Yako ni kufika unasaidia kwenye wako natumika, kwenye wako nalima, ukijisikia kuwasaidia, kwenye wako tumika, tengeneza manguo, wenye wako nafanya kazi yoyote. Wewe utapenda usaidie wale watu wenye wako pale umekutana wako mkazi. Nyinyi mnaelewa leta vile vitu vishabashinda se salongo munatia masiku, munafundisha watu, mutu ye mwenyewe atajifundisha, na kama hajifundisha elewe, ule ni wenu, ni kumfunga kwa kumfundisha. Akijua, akielewa, anarudishwa. Maana dunia mtaigabula upya bila kwa mainchi na malugha. Ile jina ya presida, ile jina ya bajiji, ile jina ya kukua na kwako, ile jina ya kukua na jina kila mtu, hiyo yote nina uwezo ya kuwasambisha, hakuna mtu atanitoroka. Nyinyi munielewe, niwaeleweshe, mjenge dunia Iwe vizuri kwa watu yote. Mnanisikia? Wazazi na nyinyi watoto mko nazaliwa. Sa unafika mudunia, ukikuta dunia iko hivi, kila mtu iko na pambana, iko pambania vyake. Munawaza nini itafanyika juu vile vitu vitoke? Tuko nawaza kuvitosha, nyinyi mko nawaza kuviendelesha. Tuko nawaza kutosha vita, mko nawaza kuendelesha vita. Nasikia? Tuko waza kutosha uongozi, mko nawaza kuendelesha uongozi. Tuko batosha mu vyenye mko ndani vyenu, mko nawaza kubakiana na vyenu na majamaa zenu. Hiyo njo vita. Vyenye mnasimama ndani, na mimi niko ndani. Lakini hii ni ufahamu niliwahi jifunza mimi mwenyewe, nikiitengeneza, nikiona koze mnazofanya. Koze mnazofanya ni koze za kuzikusanyia kwa vitu za kukuwa na kwako. Mtoto amezaliwa na nini? Hakuna. Jua nini kuwa na vitu, nilitosha wapi? Mu wengine. Ile ni bwizi unaweza mkamata pale. Jua nini? Iko naitika naye akui saa vile wenye amekuta ndani ya dunia. Shida sio wenye amekuta mudunia. Juu sio wenyewe tumefika mudunia tuliwahi kuta vitu vinaharibika, kila mtu make ni kujipambania. Wewe mtoto jua nini uko unazaliwa unakosa vya kuambia watu ili wajue gisi ya kujenga dunia upya, itoke ndani shida na matatizo. Tasema kuna roho ya Mungu pale, na uko unajikusanyia kwa vitu, kuna pesa, na uko naomba Mungu akupatie vyako, utasema Mungu iko wapi? Mungu wako ni ubaguzi, kujikusanyia kwa vitu, kumfurahisha juu apatie bamwache wengine. Iyo wepe kunaomba vita. Jise na Daudi kia wanyang'anya vyenye mko navyo vyote ili tuwajengee upya dunia, muishi vizuri bila ugomvi, bila vita, bila matatizo yoyote. Eske mmenielewa? Leta kama uko mwelewa ukisikia hii video, mimi najua itasambaranisha mawazo yote unawaza, kwa sababu uliwahi jitiamo kitu chenye haujui jisambia. Me ukizaliwa mudunia yenye mtu anakuwa ana vyake, utaweza kusamba. Jua nini niko hapa, niko hapa juu nisaidie wengine, juu kunatumika, niko natumika juu wengine waishi. Unasikia majibu, kwa nini unalala, kwa nini unalamuka? Vile vyote vina majibu. Hakuna neno yoyote haina yenzake vinaendana, haina yenzake ya kujibia. Ni juu yenye mko ndani vinawavicha majibu za kweli. Filosofi mko wapi? Bana akili, hii chano ni yenu, muweze kamata mawazo mapya ya kujenga dunia upya. Na hiyo upya kila fasi itakuwa nyumba nzuri. Hakuna vilazi itakuwa, hakuna vili itakuwa, fasi yote itakuwa ni vizuri kusisi wote tulio ndani ya dunia. Ndugu wapenzi, mwelewe, niwasikilizanishi ili muweze kutoka ndani shida na matatizo zilizo ndani ya dunia. Merci, bye bye.